Oh, ilikuwa ni mida kama ya saa 4 za usiku. Bibia huyu ndo amekuja mageto kwa huyu mchizi wa kumuita Fubara, na kilichomleta huyu bibia hapa, unajua ile amekuja kutazama zile movie za kumi kwa Kilumi, michezo ya kihuni, ndo vile tena. Bibia akajisi mbona kama kuna kiari fulani hivi nahisi, basi ikabidi amwambie huyu mchizi itakuwa poa kama utanipoaza na kiss. Na mara ghafla ile ni kande kande mguu, mara hapa panawasha, oh, panauma, mara nikone huku, mara niguse pale kwenye kinyama cha kuku. Mwenetu kaona oh, nishaelewa michezo ambayo anataka huyu bibie. Ikabidi amnyanyue akamkunja ile mzee, tayari kabisa kumpeleka mageto kumchezesha michezo. Oh, na huyu kidume wa kumuita Fubara alimtafuna huyu mtu, yani kama vile nyama ya kuku. Mambo vipi? I hope uko fiti. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo, na bila kusahau nyumbani Tanzania. Big up na big time pia kwa wewe ambaye unaisikiliza na kuitazama kutoka United States. Mimi naitwa Robo T nikikutangazia live kutoka ndani ya Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like video na hakikisha pia unachangia comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ile mtu kukasirika ovyo ovyo tu ile zinakuwaga ni dalili za nini zile? Dondosha comment yako utuambie kukasirika ovyo ni dalili za nini, na comment yako itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na namba ndio hii hapo mbele kwenye TV yako, na sauti yako itasikika live on your big screen kwenye next review. Vigezo na masharti vizingatiwe. Usisahau kutuambia wewe ni nani na kutoka wapi pia. Na sasa turudi kwenye filamu. Wanaume mpo? Si mpo bana? Haya, unajua kuna kile kiari bana, unakuta umemwita mtoto geto ndo kaja pale, umemchezeshea michezo afu mtoto kaelewa show, yani ndo kaganda geto ile. Unaamka asubuhi unakuta ndo kashavaa shati lako lile kubwa, yupo anapika pika, afu unataka tu upige mchezo, bibi atembee ile aende kwao bana. Sasa ndo huyo kaganda geto. Sasa wanaume leo nakuja kuwapa kodi. Sasa huyu kidume wa kumwita Fubara ndo hivyo tena, huyu bibi leo kamganda mageto ile. Sasa anawaza ile tamtoaje, copy that code, na ndipo ikabidi ampigie simu bibi mmoja kwamba unajua ile, njoo hapa mageto, vaa pete kabisa kwenye kidole, ukifika hapa jitie mke wangu, yani jitie unaleta ugomvi ile mkubwa sana mpaka huyu bibi aondoke hapa mageto, sawa? Nitakulipa pesa ya kutosha. Basi kweli bwana, huyu bibi jina lake anaitwa Irel. Basi kweli ikabidi avae pete na ndo anakuja magetoni kwa huyu mchizi, anakuja kuleta ugomvi mkubwa kwamba unajua mme wangu mimi na wewe tumeoana, afu naona kuja kuingiza videmu vyako hapa ndani tena. Na basi kweli bana, yule dada ambaye alikuwa kaganda hapa magetoni, baada ya kuona kweli mke wa jamaa kaja, huyu bibi ikabidi akamate begi anaondoka tena. Na mbinu ya huyu jamaa kumwita huyu dada aje hapa aigize kama mke wake kweli imefanya kazi, na yule bibi ndiyo tayari tena kashatoka mageto. Na huyu kidume wa kumwita Fubara basi ikabidi ampongeze huyu bibie kwamba da, yani wadada smart kama nyie ndo mnahitajika mjini, unajua yani umenyoka rula, kwa hiyo nitakulipa pesa yako ile, umeshanisaidia leo kipengele kumtoa yule bibie hapa geto. Basi ndo vile wakakumbatiana wakaagana kiuvo, na bibie wa kumuita Irel ikawa ndio tayari anarejea kule nyumbani kwake, na huyu kidume wa kumuita Fubara kabaki hapa mageto. Sasa baada ya huyu bibi wa kumuita Irel kufika hapa magetoni ambako anaishi, ana huyu mpenzi wake mmoja ambaye anaishi naye hapa magetoni, na huyu mpenzi wake na Irel akawa anamwambia ile, unajua Irel mpenzi wangu mzuri, nikwambie mimi nataka niende kutembea tembea town, kwa hiyo utaniandalia dina ile, na baada ya kuniandalia dina baadaye mimi nitarudi na nitakurejea na zawadi nzuri ile, unajua. Basi kweli huyu kidume akawa anaondoka na ndo akamwaga bibie huyu, anaondoka zake kwenda kutembea tembea town ile. Na bibie wa kumwita Irel baada ya huyu mpenzi wake kuondoka, akaona sasa siwezi kaa kinyonge hapa magetoni, unajua, ngoja niende kutembea tembea kwa yule jirani yangu wa kumuita Fubara. Basi ndo vile bibi anapotoka nje anakuja kushangaa, mbona gari ya mume wangu ile pale, na yule mume wangu ameniaga so muda mrefu anaenda town, na nikicheki pale kwenye gari yuko na bibia mwingine. Yule bibia mwingine pale kwenye gari ni nani? Bibia wa kumuita Irel kaona ile hapana, ngoja nikamuulize mume wangu, mume wangu bibia kwenye gari hapo nani? Na ndipo anakuja kuona wanapeana kiss kabisa, kumbe ina maana huyu mumewe anamchiti ile. Da, hii kitu ilimuumiza kinoma bibia wa kumuita Irel. Alikuwa anampenda kinoma huyu kidume, kumbe huyu kidume ni mzee wa kuchepuka kila siku. Maskini bibi wa kumuita Irel, basi ile kinyonge ikabidi Aje kwa huyu mchizi wa kumuita Fubara hapa magetoni na kumweleza ukweli. Unajua ile Fubara mpenzi wangu ambaye mimi nilikuwa nampenda na muaminia siku zote, kumbe ananichiti. Nimemwona leo yupo kwenye gari na bibia mwingine, ile wanapeana kiss mahaba mazito, unajua. Sasa bibia wa kumuita Irel ndo amekuja magetoni kwa huyu mchizi wa kumuita Fubara, unajua ile amfariji fariji, manake bibia hayuko sawa kabisa yani. Basi ndo vile ikabidi bibia kae hapa na huyu kidume wa kumuita Fubara anambembeleza bibia, manake bibia ndo huwa anamsaidiaga kumaliza vile vipengele Fubara. Basi leo ndo anasaidiana ile nisaidie nikusaidie, unajua. Basi kidume wa kumuita Fubara ndo vile tena anambembeleza bembeleza bibie, unajua tulia, ile uta move on tu, ile yataisha, utampata mtu wako, utampata mtu wako ametulia, ile amenyoka, come on. Mara ghafla kabibia kanafarijiwa farijiwa, mara wanapeana kisi ile mwa, come on, mpaka natamani kuingia kwenye video, unajua. Basi ndo hivyo tena, oh, wanafarijiana farijiana, anatazama movie ile mpaka saa 8 za usiku, na huyu kidume wa kumuita Fubara ndo anaendelea kumbembeleza bembeleza huyu bibie kwamba atulie, atampata tu mtu wa kumpenda na yote haya yataisha, unajua. Basi usingizi ukawakamata kati ya Fubara pamoja na ubibie wa kumuita Irel, na wakalala hapa sebleni, na ndio siku ya pili tena wanakuja kuzinduka wamelala hapa sebleni, na dada yake na Fubara amekuja kumtembelea Fubara hapa nyumbani. Sasa dada yake na Fubara anashangaa Fubara ndio yuko na huyu bibie, na Fubara ikabidi amweleze dada yake kwamba unajua dada, huyu ni bibie wa kumuita Irel na amekuja tu hapa kama rafiki yangu kwa tukawa tunaangalia angalia movie ile, na nitaongea ukweli leo dadangu, tumeangalia tu movie za ngumi, unajua ile hatujaangalia hata zile movie za kumi kwa Kirumi, kwa hiyo usinifikirie vibaya dadangu. Basi dada yake na huyu kidume wa kumuita Fubara ikabidi amuelewe mdogo wake kwamba huyu bibi wa kumuita Irel ndio yuko naye tu hapa magetoni kama rafiki ile. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, dada yake na Fubara akakaa hapa naye pia siku mbili, na baadaye baada ya dada yake na Fubara kuondoka, bibia Irel unajua bado yuko hapa magetoni kwa Fubara, anawaza ataenda kule magetoni kwake, ndo vile tena hawezi kuwa peke yake, lazima move on vizuri. Basi ndo vile leo ilikuwa ni usiku wa manane, bibi akasema hapana bwana, kila siku tunaangalia mamuvi ya ngumi tu, leo tuangalie zile movie za kumi kwa Kirumi, mambo ya wahuni yale, unajua tena jamaa kweli. Basi ikabidi achukue ile movie ya Kirumi akaweka tena ile. Mara ghafla bibia, unajua mimi hapa panawasha panauma, Dr. Ncheki homa. Ah, na kidume wa kumwita Fubara akamwambia lakini vipi Irel, mimi sitaki mambo hayo tena. Na bibi wa kumwita Irel ikabidi amwambie wewe ndio daktari wangu na bendi anahitaji kumove on hapa, kwa hiyo daktari, unajua ile ni cheki homa, mbona kama hapa vile panawasha, ah, panauma. Mara ghafla unajua ile mguu mbona kama unawasha hivi, hebu nikune mguu nikande kande kidogo, mara ghafla nishike pale kwenye kinyama cha kuku. Basi ndio mambo akaendelea kuwa ndio hivyo tena. Na Fubara baadaye kaona come on, huyu bibi mbona kama analetea mitego, afu mwenyewe mashetani ndio ameshanipanda kichwani tena, na mashetani yakinishuka chini huku najua mimi huwa siwezi kuya control kabisa. Ndio kidume tayari mashetani yameshampanda kichwani, amemshuka chini. Kidume wa kumwita ile ikabidi amnyanyue bibia ile, kamkunja mkao tayari kabisa kumpeleka mageto kumchezesha michezo, manake wote wawili wameshapandishana wenda wazimu, sasa watoane mashetani tena ile, unajua. Basi kilichotokea usiku ule kati ya Fubara pamoja na bibi wa kumwita Irel, oh, ilikuwa ni noma sana. Ni siku ya pili tena kumepambazuka, huyu bibi wa kumwita Irel ikabidi arudi kule magetoni ambako huwa anaishi, na mara ghafla unajua ile amerudi tu, anashangaa yule mmeo ambaye siku zile ndio kamuona yupo kwenye gari na bibi mwingine anakuja kumuomba msamaha. Bibi wa kumwita Irel kaona usintanie madharau haya, ikabidi ile amtimue, nimeshakwambia toka hapa, siku zile si nimekufuma upo kwenye gari na bibi mwingine, wewe unakuja kufanya nini hapa? Hebu toka hapa, nitokee hapa mimi. Basi na baada ya kumfukuza huyu kidume, ndo vile tena huyu bibi wa kumuita Irel akaona baadaye, mbona kama nimemisi yule kidume wa kumuita Fubara hivi. Basi bibi wa kumuita Irel akiwa hapa magetoni ikabidi apige pige tizi ile kujiweka sawa mwili wake tena, na baadaye ikabidi afunge safari kutoka hapa nyumbani kwake na kuelekea kwa yule kidume wa kumuita Fubara. Basi kweli baada ya huyu bibi wa kumuita Irel kufika hapa nyumbani kwa Fubara, akamkuta Fubara yupo na dada yake wanapiga piga story ile. Basi ndo vile tena bibi wa kumuita Irel ikabidi akae hapa ndani kwa Fubara na anamweleza Fubara kwamba usiku ule baada ya kufanya kitu ule mchezo bwana, najikuta kama ile mbona siko sawa mwili wangu hivi, najikuta kama kuna kitu kinaendelea kwenye mwili wangu kama kichefuchefu, nahisi kama kutapika tapika hivi. Basi Fubara pamoja na huyu bibi wa kumuita Irel ikabidi ndio wafunge safari ile mpaka tayari kwa daktari hapa, na wanakuja kupima, na bibi ya Irel anakuja kujikuta ni mjamzito. Na huu ujauzito ndo vile ile michezo ambayo walicheza siku zile kati ya huyu bibi wa kumuita Irel pamoja na Fubara. Kile kihali sijui panawasha panauma, leo hii kimewalamba tena, bibi anakuja kujikuta ni mjamzito. Basi kidume wa kumuita Fubara akaona isiwe tabu, kwa sababu huyu bibi wa kumuita Irel ndo vile ana mimba yangu tena, akamwahidi huyu bibi kwamba unajua ile nitakuoa. Basi ukaribu ukaendelea kuwa mkubwa sana kati ya Irel pamoja Na huyu kidume wa kumuita Fubara. Na siku zikaendelea kusonga mbele tena, leo hii kidume wa kumuita Fubara ikabidi aje kumtambulisha kwa wazazi wake na kwa dada yake hapa kwamba huu ni bibi wa kumuita Irel. Najua mnamfahamu vizuri, ni rafiki yangu wa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ndo vile tena nimekuja kumleta hapa kwa sababu huyu ndio mtu ambaye mimi nitamuoa, na sasa hivi unajua tayari ana mimba yangu tena unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Irel pamoja na huyu kidume wa kumuita Fubara, ukaribu wao ukazidi kuwa ndo huo tena, na michezo yao ikawa inaendelea ile sometime kama hivi vitu vinazidi kuwa utamu kunoga, mahaba ndo hayo tena. Oh, asikambie mtu. Siku zikaendelea kusonga mbele zaidi kati ya Irel pamoja na Fubara, wakaendelea kuishi pamoja. Sasa kumbe huyu bibi wa kumuita Irel bana, unajua hana maongezi mazuri na wazazi wake. Basi huyu kidume wa kumuita Fubara ikabidi awaite wazazi wake na Irel na kuwajuza ile kwamba mimi ndio ambaye naishi na mtoto wenu na mimi ambaye ndio nimeshamgea mimba. Na wazazi wake na Irel wanajua kabisa kwamba hawana mawasiliano mazuri na huyu mtoto wao tena wa kumuita Irel. Na Fubara ndipo ikabidi awaeleze ukweli kwamba mtoto wenu bana, mimi ndio niko naye na mimi ndio nimemgea ujauzito na mimi ndio naishi naye unajua. Basi kweli wazazi wake na Irel wakamuelewa Fubara, lakini ikabidi wawahi kuondoka hapa kabla Irel hajarudi, wasije wakakutana naye tena kwa sababu hawana mawasiliano mazuri kati ya Irel pamoja na wazazi wake. Sasa ile hawa wazazi wanaondoka tu, ndio vile bibie Irel huyu hapa anaingia mlangoni, na basi ndipo Irel ikabidi akutane na wazazi wake, na kuanzia hapa basi Irel ikabidi amalize tofauti zake na wazazi wake, na kuanzia hapa tena ndio ikawa familia. Na siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Irel pamoja na Fubara, wanaendelea kuishi pamoja ile. Na sasa hivi huyu bibi wa kumuita Irel ndo vile tena ameshamaliza tofauti zake na wazazi wake ile unajua. Siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Fubara pamoja na Irel, na tumbo la bibi wa kumuita Irel ndo hivyo tena limeshakuwa kubwa kabisa sasa hivi. Na basi huyu kidume wa kumuita Fubara ikabidi amuite hapa leo kama surprise, na anakuja kumvisha pete na anamwambia leo, unajua nakupenda na ndio vile nitakuwa na wewe maisha yangu yote. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, wanaendelea kuishi pamoja kati ya Fubara pamoja na Irel. Basi leo hii bibi wa kumuita Irel akiwa hapa nyumbani tena anakaribia kujifungua, tumbo limeshakuwa kubwa, mara ghafla mlango unagongwa, na baada ya mlango kugongwa anakuja kuingia huyu bibia ndani, na huyu bibia anakuja kudai ya kwamba alikuwa ni mpenzi wake na Fubara. Oh, bibia wa kumuita Irel ikabidi ashangae tena, mpenzi wake na Fubara, na Fubara ndo kashanigea mimi nipo naye kwenye mahusiano takriban kama miezi 8 sasa. Fubara na mpenzi wake mwingine tena kivipi? Da, bibia wa kumuita Irel aliumia sana hii kitu unajua. Basi alikaa hapa akiwa kanuna ile, baadaye Fubara anakuja kurudi baadaye anakuja kumuuliza kuna bibia kaja hapa anadai ya kwamba wewe ni mpenzi wako, lakini Fubara ikabidi agome kwamba ni bibia ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano zamani, hata kabla ile sijawa na wewe kwenye mahusiano. Kwa ni bibia ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano zamani, nao ndio tumeshaachana tayari, siko naye kwenye mahusiano. Lakini bibia wa kumuita Irel hakumuelewa Fubara. Basi kukawa hakuna mawasiliano mazuri tena kati ya Fubara pamoja na Irel. Kila mmoja ndo vile tena yuko kimpango wake, na bibia wa kumuita Irel kaamua kurudi kule magetoni, anaishi peke yake sasa hivi. Kati ya Fubara pamoja na Irel wameshatengana, na bibia tayari ni mjamzito wa kumuita Irel na anakaribia kujifungua unajua. Basi siku moja Irel akiwa anaishi kwake magetoni hapa, akaja rafiki yake mmoja na Irel na anamwambia ile, rudi tu kwa Fubara, Fubara anakupenda ujue. Na yule bibi ambao ulimuona kaja siku zile pale anadai ya kwamba ni mpenzi wake na Fubara, walishaachana muda mrefu na Fubara, hawapo hata kwenye mahusiano. Wewe rudi tu kwa Fubara pale na mkatengeneze mahusiano na mahaba yenu yatakuwa ndo hayo tena. Basi bibia huyu ikabidi amshauri bibia wa kumuita Irel, na baadaye Irel ikabidi aelewe. Na upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Fubara anakuja kukutana na huyu kidume ambaye alikuwepo ni mpenzi wake na yule bibia wa kumuita Irel mwanzo, na huyu kidume anamweleza Fubara kwamba unajua bibia Irel yule anakupenda bana, mrejeane muwe pamoja na mkazae mtoto, mjenge familia yenu. Basi kweli baadaye kati ya Fubara pamoja na Irel wanakuja kukutana tena, mahaba yao yanakuwa ni mazito kabisa, na bibia anakaribia kujifungua ile unajua. Basi bibia huyu wa kumuita Irel ikabidi aje kwa wazazi wake na Fubara na kuwaeleza kwamba sasa hivi ataenda kuishi pamoja na Fubara. Basi ndo hivyo, na huu kaonekana ni mwisho wa filamu kati ya Fubara pamoja na Irel. Wako hapa nyumbani, unajua bibia anakaribia kujifungua na ndo anapeana kisi tu, mahaba mazito, na Fubara anaeleza ya kwamba anampenda Irel na Irel anaeleza ya kwamba anampenda Fubara. Basi wakawa wanageana kisi, wanakumbatiana ile mabusu mabusu moto moto, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu tena, maandishi yakapita mzee. Na hii ni time ya kupita na komenti yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti ni kitu gani ambacho hakitakiwi kukosekana kabisa ile kwenye geto la mwanaume, yani piga ua hichi kitu bwana, kwenye geto la mwanaume lazima kiwepo. Lakini kabla sijasoma comment, kuna hizi voice kama mbili tatu, tuwasikilize hizi voice Halafu nitakuja kusoma comment.
Habari za studio hapo jamani, mimi naitwa Abdalla Kilola, niko Kongo kwa sasa lakini naishi Tanzania, Dar es Salaam. Kitu cha kwanza mi nadhani geto la mwanamume lazima kuwe na kondom, sofa kidogo, kisabufa fulani hivi, afu kitanda kizuri kisikosekane. Hilo nadhani ndio itakuwa imekaa poa sana. Asante sana, ila mapenzi achaneni nayo tu jamani.
Oya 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 oya, Brighton Somi Chuga hapa, rasta hapa anaongea. Kwenye chumba cha mwanaume akitakiwi kukosa vitu viwili, cha kwanza sabufa, cha pili na kondom mwanangu. Kama hivyo umetisha mwanangu.
Come on, unajua ile mmetisha, yani mmetisha sana mliyetuma hizi voice note. Kuna comment mingi sana lakini comment ya kwanza hii hapa. Huyu anaitwa Richard anasema geto la mwanaume alitakiwi kukosa radio. Shukrani sana kwa comment yako Richard. Na huyu anaitwa Abdul anasema mafuta ukifungua utanambia akaunti yako. Abdul, mafuta ya nini tena? Shukrani kwa comment yako Abdul pia. Na huyu anaitwa Yam anasema PC pamoja na table. Shukrani kwa comment yako Yam pia. Na huyu anaitwa Amina anasema unaongea haraka sana hata unaanza kutuboa. Kama nawaboa semeni, au tuboi tajiri, kama ninagubu semeni. Amina, Amina, shukrani kwa comment yako pia Amina. Na huyu anaitwa Alice anasema sabufa mikito ile. Na huyu anaitwa Divina anasema mkodo, sijui anamaanisha nini. Na huyu anaitwa Baria Nguyeko, leo anakuja kuweka emoji za kucheka tu. Shukrani kwa comment yako pia Baria Nguyeko. Na huyu anaitwa Hadija anasema mbona upeleki movie polepole kaka, shida nini? Hadija, nikieleza shida yangu utanielewa kweli? Na shukrani kwa comment yako pia Hadija. Nafikiri movie iko slow, labda pengine sijui unaonaje labda. Na huyu anaitwa Brighton pia anasema sabufa. Shukrani kwa comment yako pia Brighton. Na huyu anaitwa Kombo anasema condom. Shukrani kwa comment yako pia Kombo. Na huyu anaitwa Monica anasema ndoo ya choni. Shukrani kwa comment yako pia Monica. Na huyu anaitwa Dennis anasema baby oil. Shukrani kwa comment yako pia Dennis. Na huyu anaitwa Hamidi anasema mbona kama amevaa viatu sale Arma pamoja na dada yake Hari. Shukrani kwa comment yako pia huyu anaitwa Hamidi. Na huyu anaitwa Awadhi Mumbu anasema hutakiwi kukosa bufa pamoja na perfume, mapunchline yale fiu fiu. Shukrani kwa comment yako pia Awadhi Mumbu. Na huyu anaitwa Bernard anasema yani unaporap inakata kweli, kumaanisha nini? Shukrani kwa comment yako Bernard pia. Na huyu anaitwa Hussein anasema roboti please, naomba nikuone siku moja, ila samahani, usijari limeisha hilo, karibuni tu nitaanza kuonekana live hapa hapa YouTube. Na shukrani kwa comment yako pia Hussein. Na huyu anaitwa Amir anasema imetulia sana, halafu anaweka emoji ya kucheka. Na huyu anaitwa Princess kaniwekea tu emoji kama zote. Shukrani kwa comment yako Princess. Na huyu anaitwa Francis anasema unakata sehemu za kukunjana, ungeacha tu, kwamba niache tu zile sehemu ambazo wanakunjana muone. Francis, akili zako nishajua wewe. Shukrani sana pia kwa comment yako Francis. Na huyu anaitwa Hamadi anasema condom money inakosekanaje ghetto sasa, halafu anaweka emoji ya kucheka. Na huyu anaitwa Media anasema wa kwanza, naomba like zangu jamani, alafu anaweka emoji za maua. Shukrani kwa comment yako pia Media. Na huyu anaitwa Neema anasema comment ya saba, alo nimewahi leo. Neema umewahi leo, umekuwa wa saba. Haya, shukrani pia kwa comment yako. Na huyu anaitwa Linus anasema jina la movie. Haya, shukrani kwa comment yako Linus, nitaanza kutaja majina ya movie hivi karibuni. Na huyu anaitwa Jaireth anasema tunaoamini Alma anafanana na Maua Sama, gonga like hapa. Haya, shukrani kwa comment yako pia Jaireth. Na huyu anaitwa Media pia anasema DJ maua yako, ananiwekea tu alama za hiyo mikono pamoja na emoji za maua pia. Shukrani kwa comment yako Media. Na huyu anaitwa Saida anasema unazingua sana DJ. Haya, anazingua nini? Funguka kwenye comment hapo. Na huyu hapa anaitwa Abdal anasema muweke shem, yani kwamba muweke shem ghetto ndio kitu ambaye haitakiwi kukosekana. Na huyu anaitwa Olivia anasema mimi nasubiri jibu tu ili nikapeleke hicho kitu kwenye ghetto la mtoto wa mtu, halafu anaweka emoji ya kucheka. Na huyu anaitwa Olive. Olivia, una mpango gani na huyo mtoto wa mtu na unataka kumpelekee nini huko magetoni kwake? Oya wanaume, kaeni tayari, mtego huu hapa huu. Na huyu anaitwa Kabamba Patrick anasema roboti, usifananishe vitu vya kidding na pesa. Pesa ni ya muhimu sana kwenye chumba cha mwanaume. Na shukrani pia kwa comment yako Kabamba. Na huyu anaitwa Emile anasema from DRC Congo. Shukrani pia kutokea Congo hapo Emile. Na huyu anaitwa Eliaza anasema from TZ Mbeya mashuka, afu anaweka emoji za kucheka kwamba mashuka ndio kitu ambaye haitakiwi kosa ghetto. Shukrani pia kwa comment.
Yako Eriaza. Na huyo anaitwa Hosea anasema kwa kweli we mwamba unayetafsiri na kuaminia walai, saluti kwako braza, shukrani kwa comment yako pia Hosea. Na huyo anaitwa Zuberi anasema redio aina ya sabufa na maji kwenye dumu kubwa au ndoo, afu domu kama zote. Huu ni kutokea Kenya, yani Wakenya ukorofi korofi tu unajua. Anaitwa Zuberi huyu, afu anaweka emoji za kucheka, na shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anasema from Kenya pale, anasema maji tu. Na huyu anaitwa Mwanza, yuko nchini Kenya pale. Na huyu anaitwa Fatma kutoka nchini Burundi pale, Kiswahili chake hakijanyoka vizuri. Anasema DJ hapa Burundi mikoani Kayanza tunapenda vibaya mno, alafu anaweka emoji za maua pamoja na kopa. Anaitwa Fatma, yuko nchini Burundi pale, Kiswahili chake hakijakaa vizuri, lakini shukrani sana. Na huyu anaitwa Yasini kutoka mkoani Njombe nchini Tanzania, anasema ukweli kitu hakitakiwi kukosekana ni chakula cha kupika. Wadada wanapenda sana wapike kwa mtu wake. Yasini from Njombe. Yasini, sasa ungesema ukweli, wadada kutokea mkoa gani? Labda wadada wa Njombe, lakini hao magaidi wa Dar es Salaam akija geto kwako wapike, mimi nakwambia hivi. Shukrani kwa comment yako pia Yasini. Na huyu anaitwa Lulu kutoka nchini Oman pale, anasema ongela, mimi niko Oman roboti, upe maua yako. Yani wewe Lulu wewe, nasimalizi kusoma hii comment yako na hamna kitu utanifanya. Kama unaweza njoo nipige Tanzania. Lakini shukrani pia kwa comment yako Lulu. Na huyu anaitwa Media anasema from Burundi, ana sabufa ndio kitu ambaye haitakiwi kukosekana ghetto. Na shukrani kwa comment yako pia Media. Na huyu anaitwa Sitmo anasema mimi nahisi cha muhimu ni maji. Na shukrani kwa comment yako pia Sitmo. Na huyu ni Kabamba Patrick. Kabamba Patrick, tayari comment yako nishasoma, na huu ndio mwisho wa comment. Na shukrani sana kwa ambao umedondosha comment yako, na wewe ambaye haujadondosha comment pia bado nafasi uko nayo. Unaweza kutuma ujumbe wa sauti au pia ukadondosha comment kupitia hii topic ambayo inafuata kwenye next review. Eti kukasirika ile ovyo ovyo tu inakuwaga ni dalili za nini? Yaani mtu anakasirika tu ile ovyo ovyo ni dalili za nini zile? Dondosha comment yako utuambie. Unafikiri ile kukasirika ovyo ovyo tu ile mtu zile zinakuwaga ni dalili za nini zile? Tuambizane ukweli basi hapa leo kwenye comment. Big time sana kwa wale ambao umeisikiliza mwanzo mwisho. Hii inaitwa Robotingwa TV na mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka ndani ya Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini hakikisha pia unagonga button ya subscribe na hakikisha pia unachangia topic kwa kudondosha comment na hakikisha pia una like video. Na lakini nikwambie tu ilikuwa inapewa nguvu na Kimo_Movies Online na bila kusahau Movie MTZ Store. Lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online yule pale tayari kabisa kuhakikisha hizi buruda zinakufikia popote ulipo. Basi unaweza kushow some love pia kwa kushare hii video kwa watu wengine ambao unafikiri baada ya kuitazama wataipenda pia. Na ukishamaliza kutazama Robotingwa TV na kusogezea channel nyingine hii hapa, hii ni ya Dula TV, yani ma review maunyama mengine kibao yanapatikana huku pia. Unaweza ukasogea huku na ukatazama na ukaenjoy pia.